Ni mimi Loveness.
Nimekupa uone, nadhani utanielewa. Maumivu ya kulala nje, kushinda na njaa na kunyeshewa na mvua na kupigwa na baridi kali la usiku.
Bwana, wangapi ambao walikuwa wanasubiri Mzee Gamba anyang'anywe zile mali na Dennis? Naona tayari tushafika tamati, Mzee Gamba anaenda kupokonywa kila kitu. So katika video hii nitaenda kukujulisha matukio ambayo yanaenda kutokea katika episode ya 58 na episode ya 59 katika movie yetu hii inaitwa Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi. Hivyo basi, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video katika chaneli hii, tunakuomba kabisa uguse alama neno subscribe kisha alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata video zetu, kwani hapa tunaleta vitu motomoto kabisa na matukio yaliyotukuka. Kwa hiyo subscribe ili uwe mwanafamilia wa Akachacha TV na tukuletee miendelezo ya movie mbalimbali ambazo zina trend mjini YouTube, na kwa sasa nimekuletea hii hapa, hii ambayo ni Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi. Nisikuchoshe, nisikupotezee muda, tuende moja kwa moja kwenye point. Katika episode ya 58 na episode ya 59 tunategemea kuona Mzee Gamba akinyang'anywa mali zote ambazo amekuwa akizimiliki kwa takriban miaka sasa katika zile mali ambazo amezurumu. Dennis mpango wake ulikuwa ni kukamilisha vitu viwili, na kitu cha kwanza ni kupata pesa zote, yani kuhamisha pesa zote za Mzee Gamba, jambo ambalo tayari ameshafanikiwa, lakini pia kumiliki hati ambazo zinahusiana na mali za Mzee Gamba, na kama ulivyoona katika episode ya 57 tayari Mzee Gamba ameshaanza kumtunuku Dennis baadhi ya nyaraka na hati miliki za viwanja mbalimbali na mashamba. Kwa hiyo Dennis hana cha kupoteza tena, kama mtoto kwa Tina ameshamkosa, maana Tina hakuwahi kuwa na ujauzito, ila ni drama zake tu ambazo alikuwa anamfanyia. So kitu ambacho amekuwa akikipigania au akipambania kwa muda mrefu sana, tayari Dennis ameshakikamilisha, kwani sasa tunategemea kumwona Dennis akiwa anaanza maisha mapya. So katika episode ya 58 na episode ya 59 kilio kitakuwa kwa Mzee Gamba, mzee ambaye amejigamba kama jina lake na ametamba sana kwa muda mrefu juu ya kuwa na mali, lakini katika episode ya 59 anaenda kulia na kusaga meno kwa kujutia kitu ambacho amekifanya miaka iliyopita. Na Dennis ni lazima atamwambia ukweli kuwa katika watu wale ambao umewadhulumu mali, basi mimi ndiye mtoto wao, yani ni zao la wazazi ambao wamedhulumiwa zile mali na Mzee Gamba. Kwa hiyo tutegemee episode itakuwa ya moto sana, episode itakuwa mzuri, na tunaomba sana support yako kwa kuangalia hizi episode pale Donta TV, lakini pia msiache kuja hapa kuja kupata matukio mbalimbali ambayo yanatokea katika season hii au series hii pendwa hapa nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Jambo jingine ambalo unategemea kuliona katika episode ya 58 na episode ya 59 ni kuhusiana na Loveness. Kama unavyojua, Loveness tayari ameshavuta waya, yani amenyanyua simu kumwambia Kendi kuwa amwambie ukweli Boni juu ya kuathirika au juu ya ugonjwa ambao anao, yani VVU, virusi vya ukimwi. Kwa hiyo Loveness amemwomba Kendi amwambie Boni juu ya VVU, lakini swala hili litaibua ugomvi mkubwa sana kati ya Loveness pamoja na Kendi. Kama mnavyojua, Kendi ni msichana ambaye yuko humble, humble sometimes, but muda mwingine huwa anakuwa kiburi na anakuwa ni mtu ambaye haelewi. So Atakuwa na hofu ya kwamba Loveness anaweza akamwambia Boni kila kitu, though Loveness ametunza siri yake hiyo kwa muda mrefu. Kama mlivyoona katika episode ya 57, kuna wakati ambapo Kelvin pamoja na Loveness walikuwa wanamtafuta Kendi na hatimaye wakamuona amefuatana na Deni na Boni. So kitendo kile Loveness kilimshangaza sana, jambo ambalo lilimfanya astaki kwa muda kama wa dakika 2 hivi, huku akiwa anawaza maisha ya Boni yanaenda kuwa magumu, maana anaweza akapata virusi vya ukimwi. Kwa hiyo swala hili nategemea Loveness asilifumbie macho, jambo ambalo Kendi hatopenda kabisa. Drama zitakuwa ni nyingi sana katika episode ya 58 na episode ya 59. Kwa hiyo msiache kufuatilia hii movie, ni bonge la movie, movie pendwa sana. Lakini pia katika episode ya 58 tunategemea kumuona Kelvin akiwa ameanza kazi rasmi, maana aliuza simu ili waanze biashara ya matunda, lakini bado haijaanza. So katika episode ya 58 na episode ya 59 tunategemea kuona familia yao ikiwa inajihusisha na biashara ya matunda ili kuweza ku fulfill au kukidhi mahitaji ya nyumba. Swala jingine ambalo tunategemea kuliona katika episode ya 58 na episode ya 59, tunategemea kumuona Dennis akijua ukweli juu ya Tina kutembea na Moses ambaye ni mpenzi wake wa zamani, yani huwa wanapasha vipolo. So Latifa hataweza kuvumilia, hataweza kugandisha friji lake, atamwambia mumeo ambaye ni Dennis kuwa huyu mpenzi wako ambaye upo naye kwa sasa ana mume wake au mpenzi wake ambaye anaitwa Moses, na wawili hao wamekuwa wakikutana mara kadha wa kadha katika hoteli mbalimbali na kufanya yao. So mambo yatakuwa ni mengi sana, movie itazidi kuwa tamu sana. Nikukumbushe tu movie hii inaitwa Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi kutoka pale Donta TV. Lakini pia mwendelezo kama hii utaipata hapa hapa Akachacha TV na Akachacha Media. Kwa hiyo usiache kutusupport kwa kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata video zetu. Takwimu za views zinaonyesha kuwa watu wengi sana mnatazama hizi video na mnapenda kwa kulike, lakini wachache ambao muna subscribe. So tumia dakika zako 2 kama umefika mpaka hapa, au tuseme dakika 2 ni nyingi sana, tumia sekunde zako 30 kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wa Akachacha TV na Donta TV. Asante.